Nitaingia kwa leseni mpya. Hapa tutasoma kuhusu hii inaandikwa hivi. Maumbo ya vipimo vitatu. Tutasoma kuhusu maumbo ya vipimo vitatu. Wacha tuzichore. Kuna hiyo, kuna hiyo, kuna hiyo, hiyo na hiyo. Hii ya kwanza inayokaa kama mpira inaitwa nyanja. Nimesikia pia ikiitwa tufe. Kwa hivyo nyanja, tufe. Tufe ni tufe. Piramidi. Mche mraba. Mche mstatili. Hii niliita prism ya mstatili, lakini jina la Kiswahili ni hii ni mche pembe tatu. Hii ni silinda. Hii ni pia. Hii ni pia. Tunaulizwa ni umbo gani linafanana na mlango? Ni umbo gani linafanana na mlango? Mlango huwa inakaa hivi kwanza. Alafu hapo kuna kitu cha kufunga. Lakini ukichora vizuri huwa inakaa hivi. Mlango huwa inakaa kitu kama hiyo. Huwa inakaa hivyo. Kwa hivyo ni umbo gani? Hii ni mche mstatili. Hii ni mche mstatili. Haya, watoto wanacheza mpira uwanjani. Mpira iko na umbo gani? Mpira inakaa hivi, hivi. Hii ni ya, kunaweza kuwa na mpira ya vikapu, kunaweza kuwa na mpira ya kawaida. Lakini tutatumia ya vikapu kwa sababu ndio rahisi ya kuchora. Haya, hii inakaa kama nyanja na nyanja hukaa hivyo. Nyanja huwa inakaa hivyo, nyanja. Kwa hivyo jibu ni nyanja au tufe. Vitabu zingine zinaita tufe, vitabu vingine nyanja. Rembo, tunaambiwa Rembo alinunua aiskrimu. Ilikuwa na koni. Ilikuwa aiskrimu ya koni. Hiyo koni ilikuwa ya umbo gani? Aiskrimu inakaa hivyo na koni inakaa hivyo. Kuna koni hapo chini. Hii ni umbo gani? Inakaa hivi pia. Pia inaweza chorwa hivyo, hivyo. Pia, jibu ni pia. Umbo ni pia. Na leseni imeishia hapo, asanteni.